Kunywa na kula. Kwa hiyo kunywa kunaendana na kula. Utakunywaje bila kula? Yes, pombe yenyewe utaiona. Pombe yenyewe chungu. Ah! Jamani. Hivi bwana nataka mimi nini huyu? Kila siku hayupo. Kila siku hayupo. Ah! Yaani huyu hana na masiara kweli namaliza watu. Nyumba ikiliwa je? Si yuko wapi huyu? Ah, wewe fungua na chapa nje. Maana mtu hapa anafungua, akifungua ndani anakuta sululu, jembe, chepe humo. Yeye kazi yake tunanunua msingi akifika kwa sekondari, anaibeba nyumbani anaondoka nayo. Haya kiwanja matofali bei ghali haya. Ah! Jamani mwanamke huyu. Bora ukose kujenga usikose kwa au yupo uani. Ah, ukwenye hayupo mtu huko. Na mmenifungua fungua au ninge ndani nikiokota na utwanga. Na nilipokuwa na mipombe na upiga wote. Mambo ya kibwege hapa. Watu tunatafuta kwa jasho, tunakula kwa makamasi. Unaita ubwege. Rudi. Ah, kumbe hamna mtu. Huko ndani huko kama giza. Hii nini tena jamani? Kanipa talaka. Kanipa talaka wewe jamani, kusoma mayo kweli. Unaambiwa soma soma oh. Unaenda kibada kokota embe, embe za msimu hizo. Shule ndo muhimu. Unaenda kibada kokota embe. Sasa hapa sio ameandikaje? Ah. Ese, sasa hii talaka, wala talaka anatoaga mwanamke. Au gani wa kunipa mimi talaka? Lakini hapa pameandikwa hapa. Ah. Sasa hapa, nimepata akili. Hapa breki ya kwanza kwa Chande. Chande mwanangu yule kasoma, japo kaisha la nne, lakini mwenzangu kasoma. Tofauti na mimi. Hapa naenda kwa Chande. Kwa Chande tu. Basi mwenzenu basi mlangoni kiwaga mshindaga kufunga. Mimi mpaka iwege mzima ndo naweza. Nimeweza leo. Leo sijanywa sana. Akija utamwambia akafunga funguo kaondoka nayo. Mbwa yule, hangaike. Siku nihangaike mimi hapa kwa Chande hapa. Mwanangu akasoma. Nimekuja kufunga funga bodi tu.
Yaani hii barua kusoma natia simanzi sana moyoni. Kichwa cha habari hapa kinasema kwako mpenzi. Mume wangu mpendwa. Mume wangu, yani huyu mkeo, usije kusema mume ndio mimi. Mume wangu mpendwa, nimeamua kuchukua kila kilicho changu na kwenda nyumbani. Yaani hiyo ndio kwa sababu ya mateso yako na manyanyaso. Yaani mimi nimechoka kudhalilika. Kila nakopita nafanya kuonyeshwa vidole mke wa mlevi. Umeona? Kikubwa zaidi kilichoniuma mimi, unalala nje mara kwa mara. Yaani mimi mume wangu si kwamba sikupendi. Mimi bado nakupenda kwa dhati ya moyo wangu. Ila ukiacha mambo yako ya pombe niko lazima nirudi tufanye maisha. Si mwingine ni mimi wako mpenzi, Subira Kazimali.
We Chande. Hivi barua imeandikwa hivyo hivyo au umenivuruga tu kama ngano kwa sababu sijui kusoma? Niongeza maneno yako wewe.
Yaani hichi kilichoongeleka hapa ndicho nilichokisoma humu.
Ah,
Yaani usichojua Alimamba, yaani wewe sio tena rafiki, umekuwa kama ndugu hivi sasa.
ndio ndugu yangu.
Yaani wewe pombe inakupoteza kwenye ujana, yaani ujana umepotea kabisa, umefanya kunyorodoka, umekuwa kama dubu kwa ajili ya pombe.
Ah, wewe ndugu yangu nimekuelewa. Sasa niseme nisemeke, nikanye nikanyike.
Sasa kama kweli unataka ukanywe ukanyike, hayo ninayokuambia uyafanyi, si uyaache hapa hapa na ukubali kwa vile mimi nipo, ukitoka urudi pale pale.
Yaani Chande Chande, ondoa shaka. Mimi nimekuelewa, nimekupata yani very well.
Sawa, kama umenipata. Sasa kinachotakiwa hapa, Yaani mkeo ujue kwamba ameondoka kwa sababu ya tabia zako za kulewalewa hivi. Sasa nakuomba acha pombe. Acha pombe mamba, umfate mkeo. Yaani umfate mkeo muje kuishi. Tena ubadilishe tabia yako ya kulewa, achana na pombe kabisa, muishi maisha mapya wewe na mkeo.
Ndugu yangu mimi hapo nimekuelewa, yani nimekupata very well. Yaani mimi pombe kwanza naacha. Pombe naacha. Basi nipe barua yangu hii kusoma mali kweli jamani, kusoma. Sasa Chande, hii bwana pombe ndio hivyo. Kweli bwana.
Mimi nikwambie kitu kabla hujaondoka. Hii leo ndio kikao cha mwisho mimi naye kukaa mahala pamoja. Sitokaribisha tena walevi kwangu hapa. Hii pombe kama naongea na najisi tu, wewe uende bana.